Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amekuwa akizungumza katika kikao cha usalama cha dharura cha Baraza la Usalama la Mawaziri kinachofanyika huko mjini Tel Aviv. Benjamin alisema, tunafanya kila tuwezekanalo kulinda nchi yetu, kuwarejesha wakazi wa eneo la kaskazini kwa makao yao kwa usalama na kutekeleza amri moja: yoyote atakayetushambulia basi na sisi tutamzuru. Benjamin aliendelea kusema kuwa ameongeza kwamba jeshi la Israeli limechukua hatua kuondoa tishio baada ya kutambua mipango ya kundi la Hezbollah kuishambulia Israeli. Jeshi la Israeli limekuwa likifanya harakati za kuzuia mashambulizi haya ya kila siku. Benjamin Netanyahu ameendelea kusema kuwa maelfu ya roketi yaliyotazamiwa kulenga eneo la kaskazini mwa taifa la Israeli na kuzuia mashambulizi mengine ya jeshi inafanya kazi kwa nguvu kubwa katika juhudi za ulinzi kwenye shambulio hilo. Ni taarifa kutoka nchini Israeli. Hatimaye waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amesema akizungumza katika kikao cha usalama cha dharura cha Baraza la Usalama na wa Mawaziri linalofanyika huko mjini Tel Aviv, amesema tunajitahidi kufanya kile tuwezanalo kulinda nchi yetu, kurejesha wakazi wa eneo la kaskazini kwa makao yao ya usalama na kutekeleza amri moja, na yoyote atakayetushambulia na kutuzuru basi pia nasi tutamzuru. Miili mitatu yafukuliwa nyumbani kwa mganga. Jeshi la Polisi Tanzania limefanikiwa kufukua miili mitatu nyumbani kwa mganga wa kienyeji aitwaye Namba Kasubi huko mkoani Singida, ambapo miili miwili imetambulika na mwili wa tatu bado haujatambulika, na tayari watu 7 akiwemo mganga huyo wanashikiliwa na jeshi la polisi. Msemaji wa jeshi la polisi Tanzania David Misime katika taarifa yake aliyoitoa Agosti 26 amesema polisi walitoa taarifa ya matukio matatu ya watu watatu walikuripotiwa kupotea katika mazingira ya kutatanisha na baadaye kupatikana wakiwa wameuawa, ambapo matukio hayo yalikuwa ni ya mkoani Singida, Dar es Salaam na Tanga, baada ya kukamatwa watuhumiwa Suleiman Shabani Nyandaru maarufu kama Ango, Ajisaji Magaha maarufu kama Mangu na Namba Kasubi ambaye ni mganga wa kienyeji. Waliongozana na jeshi la polisi na wananchi hadi walipokuwa wamewafukia Sawanja Lesneli Saidi Matemu baada ya kumuua, kukata sehemu zake za siri na kisha kufikia mwili wake pembezoni mwa shimo la mganga. Kwa msaada wa ushirikiano mkubwa wa wananchi, Agosti 24 mwaka 2024, mashimo mawili mengine yaliweza kubainika, ambapo baada ya kufukuliwa ulipatikana mwili wa Gideon Samuel Mnyawi mwenye umri wa miaka 53, mkazi wa Makulo, ambaye mara ya mwisho alionekana amepakizwa kwenye pikipiki na watu wawili Oktoba 15 mwaka 2023, na taarifa za kutoweka kwake kuripotiwa polisi. Mwili mwingine haujatambuliwa na unahitaji mwendelezo wa uchunguzi na wataalamu wa kuichunguza maiti ya DNA, ambapo umekutwa ukiwa na mabaki ya nyonga, paja la mguu wa kulia na wa kushoto. Ni taarifa kutoka huko Singida. Hatimaye jeshi la polisi Tanzania limefanikiwa kufukuliwa kwa miili mitatu nyumbani kwa mganga wa kienyeji aitwaye Namba Kasubi huko mkoani Singida, ambapo miili miwili imetambulika na mwili wa tatu bado hujatambulika, na tayari watu 7 akiwemo mganga huyo wanashikiliwa na jeshi la polisi. Ekari 1165 za bangi zateketezwa huko Morogoro. Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya kwa kushirikiana na wananchi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama imefanya operesheni maalum mkoani Morogoro kwa muda wa siku 9 katika vijiji vya Nyatutanga, Lujenge na Mafumbo vilivyopo wilaya za Morogoro vijijini na Kilosa, ambapo katika vijiji vya Mafumbo na Lujenge mamlaka imeteketeza jumla ya ekari 1165 za mashamba ya bangi na kukamata kilogramu 102 za mbegu za bangi. Katika operesheni iliyofanyika katika kijiji cha Nyatutanga, watu 6 wakiwa na kilogramu 342 za mbegu za bangi wamekamatwa na watafikishwa mahakamani na taratibu za kisheria zitaendelea. Akiongea baada ya uteketaji wa mashamba hayo, Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Aretas Lyimo amesema mashamba ya bangi yaliyoteketezwa yamelimwa pembezoni mwa mto Mbakana Misigiri, Mgeta kwenye eneo la akiba la hifadhi ya taifa. Uhalifu mkubwa sana wa mazingira umefanyika katika eneo hili ambapo miti imekatwa ili kupata eneo la kulima bangi na hivyo kuharibu uoto wa asili. Pia uharibifu uliofanyika katika eneo la akiba la Mikumi unaharibu ekolojia ya eneo hilo na kufanya uharibifu mkubwa wa uoto wa asili, na ikizingatiwa mito hiyo inatiririsha maji katika bwawa la Mwalimu Nyerere. Lyimo ameendelea kusema kuwa amewashukuru sana wananchi hususan vijana waliojitolea kushiriki katika zoezi zima la uteketaji wa mashamba ya bangi pamoja na serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuziwezesha mamlaka kuweza kufanya kazi ya operesheni za kuteketeza mashamba ya bangi na kutokomeza dawa za kulevya Tanzania. Ni taarifa kutoka huko Morogoro. Hatimaye mamlaka kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya kwa kushirikiana na wananchi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama imefanya operesheni maalum mkoani Morogoro kwa muda wa siku 9 mfululizo katika vijiji vya Nyatutanga, Lujenge na Mafumbo vilivyopo wilaya ya Morogoro vijijini na Kilosa, ambapo katika vijiji vya Mafumbo na Lujenge mamlaka imeteketeza jumla ekari 1165 za mashamba ya bangi na kukamata kilogramu 102 za mbegu za bangi. Hatimaye mtoto aliyetupwa chooni siku 3 aokolewa. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji jijini Dodoma limefanikiwa kuokoa maisha mtoto mchanga wa kike mwenye umri wa siku 3 ambaye alitupwa ndani ya shimo la choo na mama yake mzazi aitwaye Catherine Ausgel tangu siku 3 zilizopita na kubainika leo Agosti 26 mwaka 2024 mtoto akiwa bado yupo hai. Msemaji wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Naibu Kamishna Puyo Nzagahamisi ameambia tukio hiyo kuwa eneo la Ipagala West mtaa wa Saswa jijini Dodoma, ambapo mfanyakazi huyo wa kazi mwenye umri wa miaka 19 ambaye ni dada wa kazi wa Happiness Agnes alijifungua mtoto na kumtupa chooni tangu juzi, na bosi wake hakuwa anajua kwamba msichana huyo ana mimba kwa miezi yote 9 hadi watoto walipokuwa wanacheza mtaani waliposikia sauti ya mtoto wakauona mkono kwenye shimo la choo cha nje ambacho hakitumiki sana na kumpa taarifa bosi huyo ambaye alipiga simu jeshi la zimamoto na uokoaji. Walifika eneo la tukio na kuokoa maisha ya mtoto huyo, na baadaye ikabainika ametupwa na mdada wa kazi baada ya Catherine mwenyewe kusema ya kuwa mtoto huyo ni wa kwake. Naibu Kamishna Puyo amekemea vikali tabia ya baadhi ya wazazi wanaotupa watoto na wanaendelea kusisitiza utoaji wa taarifa mapema ili kuokoa maisha na mali kwa matukio ya moto, maokozi kwa kupiga namba ya dharura 114, ambapo amesema kwa sasa mtoto anaendelea vizuri na anaendelea na matibabu katika hospitali ya General Hospital. Hospitali hiyo iliyopo jijini Dodoma, huku mama yake mzazi Ausgel akiendelea kuhojiwa na jeshi la polisi. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye jeshi la zimamoto na uokoaji jijini Dodoma limefanikiwa kuokoa maisha ya mtoto mchanga wa kike mwenye umri wa siku 3 ambaye alitupwa ndani ya shimo la choo na mama yake mzazi aitwaye Catherine Iwapo Ausgel tangu siku 3 zilizopita na kubainika leo Agosti 26 mwaka 2024 akiwa bado yupo hai.